Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Watu wapatao 10 wamefariki na wengine 87 kuokolewa katika ajali ya boti iliyotokea ziwa Tanganyika nchini Tanzania. Mamlaka nchini humo imethibitisha kutokea kwa tukio hilo baada ya boti kupinduka majira ya mchana siku ya Alhamis kutokana na dhoruba kali. Hata hivyo, polisi wamesema bado uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini kama waathirika wengine wanaweza kupatikana. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ametangaza kuongeza muda wa kuondoa vikwazo dhidi ya korona kutokana na ongezeko la maambukizi. Lakini Bwana Johnson amesema kuwa idadi ya maambukizi imepanda kwa mara ya kwanza tangu mwezi Mei mwaka huu. Hata hivyo, vikwazo hivyo vilivyowekwa ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona vilipaswa kuondolewa kuanzia Agosti mosi mwaka huu, lakini sasa vitaendelea. Vikwazo hivyo ni pamoja na kusalia majumbani na amri ya kuvaa barakoa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam hii leo ametangaza kuahirishwa kwa uchaguzi wa bunge la mji huo uliotarajiwa kufanyika Septemba mwaka huu kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona. Uamuzi huo ni pigo kwa upande wa upinzani unaopigania demokrasia ya Hong Kong ambao ulikuwa na matumaini ya kushinda wingi wa viti bungeni. Hata hivyo, katika mkutano na waandishi wa habari, kiongozi huyo amesema kuwa kufanyika kwa uchaguzi huo mkubwa kunaweza kuleta hatari ya kusambaa kwa virusi vya korona.
可以講係香
Kwa kweli huu ni uchaguzi mkubwa zaidi unaofanyika Hong Kong. Tuna takriban wapiga kura milioni 4.4 waliosajiliwa na hivyo wote wanaweza kujitokeza kupiga kura. Kuna viti 70, kwa hivyo kutakuwa na ushindani mkubwa sana siku ya uchaguzi. Inabidi tuweke vituo 615 vya kupigia kura katika kisiwa cha Hong Kong, Kowloon na katika maeneo mapya mjini humu. Tunahitaji kuajiri wafanyakazi 34,000 ili kusaidia katika uchaguzi. Wafanyakazi hao watakuwa wanafanya kazi katika vituo vyao maalum vya kupigia kura. Watapelekwa pia katika kituo cha kuhesabia kura. Kutakuwa na idadi kubwa ya watu waliokusanyika na kutakuwa na maingiliano makubwa kwa watu, hivyo kuna hatari kubwa ya maambukizi.
構成極大嘅感染風險。
Waislamu kote ulimwenguni hii leo wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Adha ambayo itaendelea kwa siku tatu, huku mahujaji wakiwa wamefika Mina kutekeleza moja ya ibada za hija ya kumrushia mawe shetani. Mahujaji waliovaa mavazi meupe maalum kwa hija pamoja na barakoa walirusha mawe 7 dhidi ya nguzo ambayo inatumiwa kama alama ya kumlenga shetani, huku akizingatia umbali unaostahili kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mwingine. Lakini wasimamizi wa hija walipopatia mahujaji mawe yaliyosafishwa kwa dawa ya kuua vijidudu ili kuwalinda na maambukizi ya virusi vya korona. Hija ya mwaka huu imehudhuriwa na Waislamu wachache wapatao 10,000 tu ambao ni raia wa mataifa mbalimbali waliopo nchini Saudi Arabia, tofauti na ilivyozoeleka hapo awali ambapo milioni ya watu Waislamu kote ulimwenguni walikuwa wakienda kufanya ibada kila mwaka.
قبل كورونا يعني كنا مساجدنا مفتوحة،
Kabla ya kusambaa kwa virusi hivi vya korona, misikiti ilikuwa wazi, tulikuwa tunaweza kusalimiana kwa kumpa mtu mkono, mazingira yalikuwa mazuri. Lakini sijaruhusu swala hili linaathiri sana. Nimekuja bila kujali ugumu wa hali, kama kuwepo kwa tatizo la muda maalum wa kutotoka nje na maeneo mengi kufungwa. Nimekuja kufanya ibada.
ما تعصانا ان شاء الله نصلي بالشارع.
Na askari waliokuwa wamelewa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamemimina risasi na kuwaua watu 12 na wengine kadhaa kujeruhiwa. Miongoni mwa wahanga anaripotiwa kuwa mtoto mdogo wa kike mwenye umri wa miaka 2. Mauaji hayo yalitokea siku ya Alhamis katika jimbo la Kivu Kusini Mashariki mwa nchi hiyo. Hata hivyo, kumekuwa na waandamanaji wenye hasira dhidi ya jeshi la Kongo katika mji wa Sange, eneo ambalo barabara nyingi zilikuwa zimefungwa. Hii ni BBC.